Marufuku kuchukua eneo la mtu yeyote kwa kisingizio kwamba ni eneo jipya la mipango na vitu kama hivyo bila kumpa fidia yake kwanza. Fidia kwanza ilipwe. Na sheria ambayo imepitishwa 2016 inazungumzia habari ya ndani ya miaka miwili. Ukilitoa eneo leo, ndani ya miaka miwili hujalipa fidia, yule mtu anao uhuru wa kuendelea na eneo lake. Maeneo mapya mnayokwenda kuyapima, utwaaji wake usilete kero. Swala la utwaaji wa maeneo ya watu usilete kero. Katika kutoa maeneo kuna mambo machache yanayoweza kuchukuliwa. Mnaweza mkatoa kwa kulipa fidia ya eneo husika ambalo lipo, kwa maana ya kumpa cash kama mnayo pesa ya kutosha, lakini mnaweza mkayatoa kwa makubaliano ya asilimia kadhaa. Mtu ana shamba lake kubwa limepimwa viwanja 10, mnagawana kwa asilimia. Halmashauri inachukua asilimia 30 au 40, mwenyewe anabakiziwa 70 au 60 kutegemeana na makubaliano. Nimezitaja hizo kwa sababu ndizo halmashauri nyingi zinafuata. Kwa hiyo mkishakubaliana katika staili hiyo, kama ni ya kufanya barter trade, kwa maana ya kwamba mnagawana kiasilimia, wewe anakupa anakuachia viwanja, wewe unamwekea miundombinu na nini, itakuwa ni nzuri zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.